Wana CCM wananyanyaswa sana. Kuna mtendaji mmoja jeuri kabisa yuko kule, na kwa sababu utaratibu umeshaufanyia kazi, sitaki kumtaja hapa, lakini jeuri tu, anadharau watu, anafanya nini mpaka watu wa kawaida wanasema kwa jina fulani, huyu tukimwambia haki zetu hataki, tukimuomba taarifa hataki, tukitaka tushirikishe hataki, anasema hii sio serikali yenu, hii ni serikali ya Chadema, lazima nifuate maelekezo yao. Mtendaji. Na kwa sababu watumishi hao ziko taratibu zao, ndio sitaki kumsema kwenye jukwaa la kisiasa.
Yes.
Na ndio utaratibu wetu. Ndio maana tuna mkuu wa wilaya, ndio maana tuna wakurugenzi, wanajua namna yao ya kufanya. Sisi kazi yetu ni kuwa inform tu. Kama tuna watendaji wa sampuli hiyo Tarime, mmeshindwa kabla ya kushindana. Kama kuna mtendaji wa serikali mwenye ujasiri wa kumnyima raia haki kwa sababu ya chama, mwenye ujasiri wa kumnyima raia huduma kwa sababu ya kichama, huyu ni mtu muflis, muflis, muflis kabisa. Kama wananchi wetu wametusaidia kuwabaini hawa watu, ni jukumu la serikali kuchukua hatua haraka sana. Lakini pia uzuri ulimtaja katibu tawala wa Tarime. Katibu tawala bwana, mengine watakwambia wakubwa zako wa kazi, lakini chunga ulimi wako. Sawa comrade? Chunga ulimi, usijibu kila mtu. Watu wengine hawajibiwi kiovyo ovyo. Mwananchi anakuja kukuomba huduma, sasa wewe nenda mahakamani, mimi sina muda wa kusikiza migogoro. Umepewa cheo hicho kwa kazi gani? Na anasema mtu wa kawaida, mama wa kawaida, mzee wa kawaida ambaye hana chuki na wewe, hujatoka naye kijiji kimoja wala hajaja kuleta posa nyumbani kwako. Hamwezi kwenda kwa staili hiyo ukafika.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.